Vaccine.
Sehemu ya pwani imeandikisha asilimia ndogo zaidi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za upili, na ni kwa sababu hii, mtazamaji, ambapo waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i leo amekutana na viongozi kutoka katika kaunti zote sita za sehemu ya pwani na kuzindua operesheni ya kuboresha elimu, kama Francis Mtalaki anavyotuelezea.
Baada ya saa 4 na zaidi ya mazungumzo ya faragha, Waziri Fred Matiang'i, washika dau wa elimu pamoja na viongozi wa pwani walikubaliana kwa kauli moja kuzindua operesheni Tupeleke Mtoto Shule kuanzia leo.
From the regional commissioner to the assistant chief, working with local county leadership to move around villages, starting with going to the primary schools where these children did their KCPE, to find out from the primary schools where are those children.
Hii ni kutokana na asilimia ndogo ya wanaojiunga na kidato cha kwanza katika shule nyingi za upili, ambapo wizara imetaka usaidizi wa viongozi wa kisiasa hasa kutoka pande zote, wazazi pia wakilengwa.
As Coastarians, we also need to change our attitude towards education. Unapata kwamba inakuwa ni rahisi kuchangia maharusi, kuchangia mambo tofauti tofauti, lakini ikifika ni mambo ya elimu inakuwa tunajikokota. Sasa inabakia kila kitu kinawachiwa ni serikali au ni viongozi waliochaguliwa.
Kando na haya, utamaduni, umaskini na usalama katika baadhi ya kaunti ni changamoto, huku washikadau wote wakiahidi kuwa sasa ndiyo ngoma ya mabadiliko ya kielimu katika pwani ya Kenya.
We will provide security to all our children and to all our schools. No one needs to fear anything. And in any case, we are seized of this issue, especially in respect to coast region.
Francis Mtalaki, KTN News.